Mangungu nini?
Yanga
Mangungu ndio anatoa hela, yeye Mangungu ndio anasajili.
si mwenyekiti wa Simba.
Hayo ni maneno tunabebeshwa ujinga tu kutoka sehemu mbali. Kuna watu na mambo yao kwenye timu, ndio kama Mangungu ana matatizo, lakini Mangungu sio matatizo. Timu imecheza vizuri, nafasi tumepata, tumeshindwa kuzitumia sisi wenyewe.
Na sisi sitakuwa pombe ya ngomani.
Kikao uwanjani muangalie mpira
Lakini yani sisi yetu yani cha kujilaumu hata sijui. Kwa sababu kama timu uwanjani tumeona timu inacheza vizuri, nafasi tumezipata, unakuja kumtaja Mangungu ndio shida. Shida ya Mangungu ni nini?
Ana ushida wote Mangungu.
Mwalimu alisema namtaka mtu mmoja tu ndani ya Tanzania hapa, kiungo wa kufanya maamuzi ya mwisho. Tumemkosa, tumecheza kutosha, sio sisi tu, hata Yanga kwa wanamtaka. Tumemkosa.
Ukiambiwa utoe ushauri kwa uongozi wa Simba ili muweze kuweza kuwafunga watani zenu Yanga, ungetoa ushauri gani?
Kwa mimi kwa swala Yanga tushughulike nalo. Tuangalie timu yetu na matatizo yanakuwa wapi. Kama kuna mtu tunamhitaji mmoja ambaye kocha anamtaka, basi wewe ndio mlete. Kocha alimtaka fullback na madao kutoka na Mongo. Sikia mtu kafurahia.
Tony
Sikacheza Tony Mduko, sikacheza vizuri. Kuna shida gani? Yule beki wakati kocha mara ya pili afanya kwenye timu ya pili akutana naye. Rushaini. Sikacheza vizuri. Tumsikilize kocha anamtaka mtu gani. Tukimtaka kocha wala anataka mtu fulani, tukimleta pale kama maamuzi yako tofauti, tunasema kocha ni mbovu. Lakini sema matatizo ya kocha, sema matatizo ya Mangungu, wenyewe kamata takaa nini kitu kimepotea, tufanye vizuri baadaye.
Unataka kuniambia leo kupoteza nyie wana Simba hamuumii kabisa?
Tunaumia.
Maumivu yapo.
Tunaumia.
Mtani kanifunga mara nyingi.
Tunaumia vizuri.
Maumivu yapo. Maumivu yapo. Nimeumia kweli kweli. She, mimi nanunua jezi kwa ajili ya Simba.
Tunaumia. Mara sita.
Mimi napambana kwa ajili ya, nimekuja kwa ajili ya Simba. Kiingilio 5000, 10,000, mimi situmii 5000 humu. Natumia gharama kubwa naifuata Simba. Lazima niumie kufungwa na mtani.
Lawama zako leo hii kuna sehemu yoyote ambayo unaweza ukazipeleka kwa kupoteza?
Waliopata nafasi wameshindwa kuzitumia. Waliopata nafasi wameshindwa kuzitumia. Shomari Kapombe kapata nafasi, kashindwa kuitumia. Kibu Dennis kapata nafasi, kashindwa kuitumia. Mukwala kapata nafasi, Maema sema ya mguu kapiga kichwa. Nafasi tumezipoteza sisi wenyewe.
Timu inataka ipambane timu.
Timu hakuna matatizo, timu sisi wenyewe wachezaji wetu tumeshindwa kupata matokeo, kupata maamuzi ya mwisho.
Tumesajili timu inataka ipambane timu.
Lakini kwa hili mimi naumia, Simba yangu naumia, lakini nakubali na jinsi nimefungwa na mtani.
Neno lako la kuweza kuambia kwa wana Simba duniani kiujumla.
Tuwe wavumilivu, tuwe wavumilivu, tusimwangalie sana mtani tutapotea. Tusimwangalie sana mtani, tusisuse timu yetu. Timu yetu tubaki na timu yetu kama kawaida. Tuangalie michuano ambayo inakuja.
Kinachofuata hapa ni kuangalia ubingwa, kutetea ubingwa wenu, lakini vile vile na kimataifa, sio swala la mtani tena.
Yeah, sio mtani tena. Kashatufunga. Tutaangalia kwenye ligi tunacheza vipi. Lakini kwa mtani leo yameisha, tunaangalia mazingira ya mbele.
Shukrani sana kaka.
Poa, shukrani.